Ya kuongeza zao la kilimo cha mchele, shirika la utafiti KALRO wakishirikiana na KOPIA wameanzisha mradi wa kuwapa wakulima mafunzo na mbegu ili kuongeza zao la mpunga katika kaunti za Pwani. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kulingana na watafiti wa kilimo hasa shirika la KALRO pamoja na KOPIA, wanasema kwamba kaunti za Pwani ikiwemo kaunti ya Taita Taveta, Kwale na Kilifi zina uwezo mkubwa wa kuzalisha mchele, ila changamoto ya hali ya anga na vilevile wakulima kutojihusisha katika kilimo cha sasa kunachangia kwao kupata changamoto za kuzalisha mchele huo. Na sasa wito unatolewa kwa serikali kusaidia katika vifaa vya kilimo na mbinu mbadala za kilimo cha sasa. Tupate baadhi ya kauli.
Sasa twataka mashine, hatuna mashine, twatwanga vile vile, tunaumia mikono, hata saa ingine twaumia kifua, twatoa huo shambani tena watwanga mwenyewe. Hiyo pia ni shida, ni shida, hata ni shida kuvuna wakahapo kwenye jua kama hivi, huna nini cha kuzibia huku kwenye kichwa, unavuna na jua lako. Mvua ikianza haya na mvua yako utaona hii mikono haifanyi kazi.
Sasa itusaidie kuliko kuvuna, tupate majaketi ya kujistiri kwenye mvua, ya kujisaidia na mvua, tupate yani usaidizi kama kuna vile vitinga vidogodogo, kama sehemu nyingine unasaidiwa vitinga vidogodogo vya kuvunia ule mpunga.
The first place for rice to be produced was the coastal region in 1907. In Mwea, it went there at around 1958 because of the detention camp at Kathigiriri. Today, Mwea is far much ahead of coastal region in terms of productivity per unit area and even the growth in the rice value chain. But the irony is, Taveta, if the potential for rice production in Taveta is exploited, Taveta alone has the potential to produce more rice than Mwea and Ahero combined.
Letea mbegu Komboka inafanya vizuri kuliko Sigae, maana inazaa kwa wingi, sio kama ile yetu inazaa kwa pamoja na inakauka kwa pamoja kuliko hiyo mbegu yetu ya Sigae ambayo hata sasa ukiangalia nyingine ndio zinaanza kutoa maua, nyingine ndio zinaanza kukauka, ndio zinatia maziwa. Kwa hivyo inakaa kwa muda mrefu hiyo mbegu yetu kuliko hii ambayo inachukua muda mfupi sana.
So we installed demonstration plot in three county, Kilifi, Kaloleni, Kwale, Banga, and Taita Taveta. So we installed our good agricultural practice as compared to farmers' practice. So we input our new technology so it can improve not only the rice cultivation technology also, but also the rice yield.
Na ni baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili la kilimo cha mchele katika eneo la Pwani. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki.
Wawekezaji kwenye